Huyu kutokana na ubora wake. Aya 45 inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa neno la Mwenyezi Mungu tu litakalotoka kwake na kukuambia zaa, kisha ukazaa pasi na kuingiliwa. Na jina lake muite Masihi, na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye heshima yake katika dunia, ana heshima kubwa katika dunia na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Katika aya 45 ya kitabu cha Qur'ani sura ya 3, Mwenyezi Mungu anatukumbusha tukio muhimu, bora na zito la kuthibitisha kwamba namna gani tutamjua na kumwamini Yesu. Andiko linasema, nakumbuka waliposema malaika, ewe Mariam, yani wakimwambia Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mwanamume. Kwanza Waislamu tunafundishwa kwamba Bwana Yesu amezaliwa bila ya tendo la ndoa. Bibi Mariam amemzaa Yesu pasina kukutana na mwanamume. Yani Yesu ni mtoto wa muujiza. Mungu amemfanya Yesu amezaliwa kwa njia ya muujiza. Atapatikanaje mtoto? Mwenyezi Mungu akasema, bali kwa neno litakalotamkwa, litakalotoka kwake Mwenyezi Mungu, atakalokuambia wewe Mariam, zaa na utazaa pasi na kuingiliwa. Qur'ani inasema Bwana Yesu mimba yake imeingia kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya Bwana Yesu yeye mwenyewe ni tamko la Mwenyezi Mungu lililoingia kwenye tumbo la Mariamu, na Mariamu akazaa bila ya kukutana na mwanamume. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtoto wa muujiza. Tutataka kujua, je, Bwana Yesu alizaliwa kwa tamko bila ya kuingiliwa mama yake? Tutaiuliza Biblia na Biblia itatuthibitishia haya kama ndivyo ama hapana. Andiko linasema, na jina lake ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye ana heshima, ambaye ni mwenye heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na ni miongoni mwa watu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Qur'ani katika sura ya 3 aya 45, Mungu anaonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, ana heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na amezaliwa pasi na kuingiliwa mama yake. Swali linakuja, Biblia inasemaje? Mama yake Yesu ndiye Mariamu? A. B, huyu Yesu mwenyewe mama yake amezaliwa bila ya kuingiliwa? Tunaiuliza Biblia ili ipate kutueleza haya, tuweze kujua namna Waislamu tunavyomwamini Yesu ndivyo sahihi ama hapana. Hapa tutasoma kitabu cha Luka 1:26-35. Tutasoma kitabu cha Luka kuanzia ule mstari wa kwanza aya ya 36 mpaka 26 mpaka aya ya 35. Luka 1:26 inasema, Luka 1:26 inasema, sikiliza vizuri msikilizaji wangu, usikie maandiko matakatifu ya Mungu yanavyoeleza. Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwa hiyo Qur'ani inasema mwanamke ambaye atazaa pasi na kuingiliwa anaitwa Mariamu, na Biblia 1:26-27 inasema mwanamke aliyepata mimba ya kuzaa kwa tamko la Mungu ni Mariamu. Andiko linaendelea, aya 28, yani Luka 1:28 inasemaje? Akaingia nyumbani mwake akasema, yani malaika akaingia nyumbani mwa huyu Mariamu akasema, salamu uliyepewa neema, yani akatoa salamu kwa huyu malaika, Bwana yu pamoja nawe, yani Mungu yuko pamoja na huyu Mariamu. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Yani Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno ya malaika Gabrieli. Akawaza moyoni Mariamu akisema, moyoni akawaza Mariamu akawa anasema, salamu hii ni ya namna gani? Akawaza kwamba salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Tazama Mariamu, andiko linasema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa enzi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atamiliki nyumba ya baba yake, nyumba ya Yakobo baba yake, milele hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Biblia inasema Mariamu alipopashwa habari ya kupata mimba, Mariamu alimuuliza malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume, sijawahi kuingiliwa mimi. Malaika akamwambia, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yake na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Biblia inakubaliana na Qur'ani kwamba Mariamu alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa amri ya Mungu kumwambia kuwa mimba, ikawa mimba. Kwa hiyo namna Waislamu tunavyomwamini Yesu kwamba ni nabii aliyezaliwa kwa tamko la Mungu ndiyo sahihi na sio vinginevyo kinyume na hivi. Lakini swali linakuja, Mariamu kama baada ya kumzaa Yesu, Yesu alikuwa na cheo gani? Yesu ni nani hasa? Qur'ani sura ya 19 kuanzia aya ya 20 ya 30. Sura ya 19 ya kitabu cha Qur'ani inaitwa Surati Maryam. Ndiyo sura pekee imebeba jina la mwanamke katika kitabu cha Qur'ani. Qur'ani nzima hii hakuna aya, sura yoyote yenye jina la mwanamke moja kwa moja isipokuwa ni Surati Maryam. Na jina la Maryam lililotajwa humu ni jina la mama yake Yesu. Kwa hiyo Qur'ani kwa heshima na thamani ya kuwa mamake Yesu ni mwanamke bora duniani, ndani ya kitabu hiki amepewa jina, imepewa jina sura moja ya jina la mamake Yesu. Ndani ya kitabu hiki hakuna surati Amina, hakuna surati Amina. Amina ni mama wa Mtume Muhammad. Ndani ya kitabu hiki hakuna surati Amina. Ndani ya kitabu hiki kuna surati Maryam, mama yake Yesu. Na hii yote inaendelea kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema surati Najmi aya 53, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyan yuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila kila anachofunuliwa na kukitamka ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Qur'ani ina surati Maryam, sura inayoeleza maisha ya mama yake Yesu, haina surati Amina, sura inayozungumzia mama yake Muhammadi, kwa sababu Qur'ani sio kitabu cha kuelezea maisha ya Muhammadi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoletwa duniani ili watu waongoke kwa hayo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qur'ani sura ya 21 aya ya 108, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammadi, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe Muhammadi ila tumekufanya uwe rehma kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Qur'ani haielezi maisha ya Mtume Muhammadi. Qur'ani inaeleza funuo za Mwenyezi Mungu zilizoshushwa kwa viumbe ili wapate kuongoka kwayo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 2, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hii Qur'ani ni kitabu kisicho na mashaka ndani yake na kinaongoza watu walioongoka, kinaongoza watu waongofu. Lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa watu walioongozwa au walioamini. Qur'ani ni muongozo kwa watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Surati Maryam sura ya 19, Mwenyezi Mungu anazungumza Habari ya Bwana Yesu na maisha ya Bwana Yesu. Qur'ani tunaanza aya nambari Qur'ani sura ya 19, tunaanza aya ya 18. Tuanze aya ya 16 ili msikilizaji wangu upate faida zaidi. Qur'ani sura ya 19 aya ya 16. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema namtaje Mariamu kitabuni humu. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pa upande wa mashariki. Yani akaenda mahali upande wa mashariki. Hapa Qur'ani kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, namtaje Mariamu kitabuni humu. Mariamu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pa upande wa mashariki wa msikiti. Yani Mariamu aliondoka kutoka ndani ya msikiti wa Baitul Maqdis akaongoza upande wa mashariki wa msikiti wa Baitul Maqdis, akaongoza upande wa mashariki wa msikiti wa Baitul Maqdis ama hekalu la Suleimani. Unapolitazama hekalu la Suleimani au msikiti wa Baitul Maqdis, unapolitazama hekalu la Nabii Suleimani au upande wa mashariki, amini hekalu la Nabii Suleimani namna lilivyokaa, upande wa mashariki wa hekalu la Nabii Suleimani, kama utachora ramani kusini, kaskazini na magharibi, ukapata zile pande nne kuu za dunia, upande wa mashariki wa hekalu la Nabii Suleimani ni upande wa bara la Arabu, na ndiko uliko Masjidil Harami, uliko msikiti wa Maka. Upande wa mashariki wa hekalu la Suleimani ni upande wa msikiti wa Masjidil Harami, msikiti wa Maka. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika sura ya 18, hii ni 19, ukienda katika sura ya 18, sura ya 17 aya ya kwanza tu Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Subhanalladhi asra, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake usiku, min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa Palestine. Kwa hiyo upande wa kushoto, amini upande wa mashariki wa hekalu la Suleimani ndipo ilipo Masjidil Harami, yani msikiti wa Maka. Na Bibi Mariam alipokuwa anajitenga na ndugu zake alikwenda upande wa mashariki wa msikiti. Kwa nini alikwenda huko? Kumbuka vizuri, upande wa mashariki wa msikiti alikokwenda Bibi Mariam ndiko alikozaa mtoto. Amemzaa mtoto wake katika masjidi, katika Baitul Laham, katika mji wa Bethlehem. Upande huu wa mashariki wa msikiti wa Maka ambao ndio panapopatikana mji wa Bethlehem, ndiyo njia ya kutoka Maka kuja katika Baitul Maqdis. Na ukitaka kuamini hili, hebu iangalie aya ya Qur'ani ilivyoeleza, sura ya 18 aya ya kwanza, surati Bani Israil. Mwenyezi Mungu anasemaje? Subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Ukitaka kulithibitisha hili, kama nilivyosema, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mariamu alipokuwa amejitenga na ndugu zake, amejitenga na familia yake, amejitenga na jamaa zake kwa sababu ya kero ya kumuona Mariamu amepata mimba pasi na kuwa na mume, Mariamu alilazimika kuondoka msikitini pale Baitul Maqdis, akaenda upande wa mashariki, akaenda upande wa mashariki. Na nikasema upande huu wa mashariki ndio ulipo Masjidil Harami, ndipo ulipo msikiti wa Maka. Inawezekana msikilizaji wangu unapata kigugumizi na wasiwasi wa maneno haya. Tumejuaje mashariki mwa hekalu la Suleimani ndio upande ambao Mwenyezi Mungu, ndio upande ambao msikiti wa Baitul Maqdis upo? Amini, ndio upande ambao Masjidil Harami upo, ndio upande ambao msikiti mtukufu wa Maka upo. Nimejuaje hili? Unaweza kulithibitishaje hili? Ndugu yangu, jambo hili linathibitika kwa urahisi sana.
Angalia, Qur'ani inasema alikwenda upande wa mashariki. Upande wa mashariki hapa ndiyo katika mji wa Bethlehem ama Baitulahamu, mahala ambako ndiyo Yesu kazaliwa. Qur'ani imesema alitoka msikitini akaenda upande wa mashariki, na mashariki alikokwenda kujifungulia mtoto huyu ni Masjid al-Harami, Baitul Amini wa Masjid al-Harami, upande wa Masjid al-Harami ambao ni Baitul Laham. Anatoka Jerusalem anakuja Baitul Laham. Hapa ndipo alipokwenda kujifungua. Ni mbali kidogo kutoka katika msikiti wa Maka, amini wa Aksa mpaka pale Bethlehemu ambako Bwana Yesu alikwenda, Mama Mariam alikwenda kujifungua. Ilikuwaje kipande hiki tutakieleza kwamba je, Bwana Yesu mama yake alipokuwa mjamzito, alipokuwa anakaribia kujifungua, ni kweli alikwenda upande wa mashariki? Aliondoka katika nyumbani alipokuwa na kuenda katika eneo la upande wa mashariki? Alisafiri na mimba kuelekea alikotakiwa kwenda kujifungua? Tunaiacha kwanza Qur'ani pembeni, tunaivuta tena Biblia mikononi mwetu, tunakwenda kuthibitisha maneno haya ya Qur'ani ili uone kwamba Yesu kweli anayetajwa na Qur'ani ndiye aliyetajwa na Biblia. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Luka 2:5, 6. Maneno haya haya tuliyoyaona ndani ya Qur'ani tunataka tuyaone katika Biblia. Maana Qur'ani inasema alipobeba mimba yake akaondoka kuelekea upande wa mashariki wa msikiti, yani akaondoka Jerusalem akaenda mji mwingine. Biblia inakubaliana na hoja hii. Luka 2:5, 6 inasemaje? Andiko linasema, tuanzie aya 4. Yusufu naye akaondoka Galilaya akaenda Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Kwa hiyo Qur'ani kusema Mariamu alipopata ujauzito, alipokuwa na mimba kubwa, wakati anakaribia kujifungua, alisafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, aliondoka mahali kwenda mahali. Biblia nayo inakubali kwamba bwana mama Mariamu aliondoka na mimba yake. Tena kwa mujibu wa Biblia alikuwa na Yusufu mumewe, wanakwenda kuandikisha sensa, walihama kutoka eneo kwenda eneo. Hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani imeeleza sahihi zaidi ile ukweli kwamba Bibi Mariamu alisafiri. Na hii kwa nini Qur'ani iwe sahihi? Kwa sababu Muhammad wakati anaeleza haya, Yesu alishapita zaidi ya miaka 600. Na mtu ambaye anakwenda kufundisha maneno haya ni nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika. 22:78 Qur'ani. Mungu anasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi anawafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona kwao ameandikwa katika Torati na ameandikwa katika Injili. Maneno haya ya Qur'ani yanathibitisha kwamba Muhammad kweli alikuwa nabii, maana Mariamu alipopata mimba tu alisafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Qur'ani nasema ilikuwa upande wa mashariki, na hapa alikwenda katika mji wa Bethlehemu ama Baitul Laham. Sasa ili kuthibitisha Qur'ani imesema kweli, rejea katika 17 Qur'ani aya ya kwanza. Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Qur'ani inatuonesha kwamba Muhammadi anafundishwa ndani ya Qur'ani. Subhanalladhi asra, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake Muhammadi, min almasjidil harami, kutoka msikiti wa Maka ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa Palestine. Alladhi barakna, msikiti ambao tumeubariki, linuriyahu min ayatina, tumeubariki na vilivyo pembezoni mwake ili tumuonyeshe katika kudura zetu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Jerusalem, katika msikiti huu, katika hekalu la Nabii Suleimani, alipita vituo vitano. Kituo cha kwanza kilikuwa pale Shajarati Nur ama Shajarati Mum, mahala ambako Musa alisemezwa na kijiti cha moto.
Mahala ambako Musa aliona kijiti cha moto kinaungua hakiteketei, akasemeshwa. Ilikuwa kituo cha pili. Kituo cha kwanza alishuka Madina Munawara, kituo cha pili alishuka katika Shajarati Mum, mahala moto ulipokuwa ukiungua katika mti. Kituo cha tatu alishuka Sinai, mahala Musa alipopewa amri 10 za Mungu. Na kituo cha nne alishuka Baitul Lahamu, mahala alipozaliwa Bwana Yesu. Na kituo cha tano akamalizia Yerusalemu. Kwa hiyo wakati anatoka, Qur'ani inasema alitoka msikitini akaenda upande wa mashariki ambao ni mji wa Bethlehem, ambao Wakristo duniani wanaamini ndipo alipozaliwa Yesu. Na Muhammad wakati anapita katika safari ya Isra alishuka katika mji wa Bethlehem, alifika hapa na akasali rakaa mbili mahali alipozaliwa Yesu. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inathibitisha kwamba mamake Yesu alitoka eneo kwenda eneo, na Biblia inakubali kwamba mamake Yesu alitoka eneo kwenda eneo wakati akiwa na mimba. Aya ya 17, Qur'ani 17, 19 aya ya 17. Andiko linasema, na akaweka pazia kujikinga, nao, na tukampelekea muishe sheria zetu, yani Jibril, akamjia akajimithirisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliye kamili kabisa. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na aniepushe nawe uliyesimama mbele yangu. Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, nenda zako, toka mbele yangu. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimeletwa kwako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, nawezaje kupata mtoto hali ya kuwa mimi sina mume yoyote na sijawahi kuingiliwa kwa njia yoyote na mwanamume, na mimi si mwanamke mzinifu, na wala mimi si mwanamke mzinifu. Malaika akasema, ni kama hivyo ulivyosema, lakini Mola wako ameshasema, haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndiyo tukafanya hivyo, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Bas akaichukua mimba yake akaondoka mpaka mahali pambali. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha baada ya kupata mimba Mama Mariam akaondoka nayo, akasafiri nayo mimba ile. Maanake story inatueleza namna Mariamu alivyojiwa na malaika, alivyoelezwa habari ya mimba, alivyopata mimba na alivyoamua kuondoka habari ya mbali, mahali pambali. Na huku Qur'ani, Biblia inatueleza hilo hilo katika kitabu cha Luka sura ya 5 aya ya 6. Na Mariamu akaondoka na Yusufu akaondoka na Mariamu mkewe akaenda kuandika sensa katika mji wa Bethlehem. Hii inaonyesha nini? Kwamba Waislamu kuamini kuwa Bwana Yesu alipatikana mimba yake kwa njia ya muujiza na mama yake ni Mariamu, na alipopata mimba alisafiri kutoka eneo kwenda eneo. Qur'ani bado imekiri na kukubali hilo, amini Biblia na imekiri na imekubali hilo, na hii inaonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli. Kila kilichoelezwa ndani ya Biblia ya Qur'ani ndicho kinachothibitishwa ndani ya Biblia. Kile kilichoelezwa ndani ya Qur'ani ndicho kinachothibitishwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mtazamaji, kama ulikuwa unadhani Yesu wa Qur'ani na Isa wa Biblia ni watu wawili tofauti, hapa utakuwa kuna kitu hujakielewa. Isipokuwa Qur'ani imeeleza true story, Biblia imepunguza baadhi ya mambo na kuyaongeza, kwa sababu ndani yake kuna maneno ya watu kama Luka 1:1 inavyotufundisha. Andiko linaendelea kusema, kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa huku anasema, laiti ningelikufa kabla ya haya na ningelikuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake ikamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia kijito cha maji chini yako. Andiko la aya ya 24, 23 na 24 za kitabu cha Qur'ani katika sura ya 19, Mungu anazidi kutuonesha mazazi ya Bwana Yesu yalivyokuwa. Pamoja na kuwa mama yake Mariamu, pamoja na kusafiri kwenda eneo la mbali, lakini pale alipokuwa akimzaa mtoto Kulikuwa na mtende, lakini pia pamoja na kuwa na mitende, pale alipokuwa na mzaa kulikuwa na mkondo wa maji. Alimzaa chini ya mkondo wa maji, yani alimzaa bichi. Qurani inafundisha Mariamu alijifungua mwanawe pembezoni mwa maji, alijifungua bichi. Tuiulize Biblia, ni kweli Mariamu alijifungua mtoto wake bichi? Alijifungua pembezoni mwa maji? Tunasoma katika Biblia 5, 6, amini aya sura ya 5 aya ya 7, amini tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 6 na mstari wa 7. Andiko linasemaje? Aya 5 inasema, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hori hapa kwa mujibu wa maneno ya Biblia imeandikwa na herufi 4, H, O, R na I. Hori, akamlaza katika hori. Tunaiuliza Biblia, hori ni nini? Akamlaza katika hori ya kulishia ng'ombe. Hori ni nini? Tunaifungua Biblia katika maeneo maneno magumu, tunaangalia neno hori, herufi H. Hori, hori, herufi H. Hori ni nini? Hori tunaitafuta. Hori, hori ni nini? Tunaangalia katika herufi H neno hori. Hori, hori maana yake mahali pa pwani inapoingia ndani au ghuba, mahala palipo karibu na maji, eneo lenye mavuno yanayolishiwa wanyama. Hii ni Biblia ya Roman Catholic Imprimatur. Inasema hori ni ghuba au pwani au mkono wa bahari, mahala panapokuwa na maji, panapoota majani yanayolishiwa wanyama. Hii ni Biblia, sio Qur'ani. Qur'ani inasema alikuwa bichi, chini yake kulikuwa na kijito cha maji na alikuwa na mtende. Kama panaota majani, maana yake mitende inaota katika ardhi ya oevu, maana yake mitende inaota katika penisura bichi. Penisura ni mahala panapoota miti, na Biblia inakiri hilo katika Luka 2:5-6. Qur'ani imesema Bwana Yesu wakati wa kuzaliwa mama yake alisafiri mbali, Biblia imekubali. Qur'ani inasema mama yake alijifungua bichi kwenye mtende, Qur'ani Biblia imekubali mama yake alijifungua bichi. Kwa sisi Waislamu kuamini kwamba Yesu ndiyo Isa na kuamini kwamba Isa ni nabii ni utaratibu ulioelekezwa na Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Qur'ani, tunaamini hivyo. Kwa hiyo mazazi ya Yesu kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani, sisi Waislamu tunakwenda sawa sawa. Swali linakuja, huyu mtoto Yesu alipozaliwa maisha yake yalikuwaje? Alitakiwa aishi vipi? Na dunia inatakiwa imuamini vipi? Fuatiliana nami mada namba 2 ili kupata kujua baada ya Yesu kuzaliwa bichi na kukua kwake, watu walitakiwa wamuaminije? Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.